Yes, litakuwa linaongozwa na Robertinho kwa sababu mwalimu anarejea nchini tarehe 31 Januari. Maana yake ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili ataanza majukumu yake ama ataendelea na majukumu yake, na tarehe 5 mchezo huu utamkuta kisha amesharudi kazini, na mchezo wa tarehe 3 dhidi ya Singida atakuwa amesharejea kazini. Swali jingine, lakini yote kwa yote ni kwamba malengo yetu ni mawili. Kwanza tunajiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyote mnafahamu tuna kibarua cha kundi C na mwezi wa pili kitifu kinaanza. Kwa hiyo mechi kama hii dhidi ya Al Hilal maana yake ni kwamba ni mechi ya mwisho ya kujipima, kuangalia wapi mmefikia kuelekea kwenye michuano hii. Na nyote mtakuwa mashahidi ya kwamba mwaka huu tumefanya maandalizi ambayo hatujawahi kuyafanya kwa miaka yote ambayo tumeshiriki michuano ya kimataifa. Mwaka huu ndio ambao tumeenda pre-season nyingi zaidi kuliko miaka yote ile, zaidi ya 3. Tumekwenda Misri, tukaenda Dubai, tukaenda Sudan. Yote hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tuliweka wazi hatuendi huko kote kwa ajili ya kujiandaa kuja kucheza na Ihefu, kujiandaa kuja kucheza na nane. Tunajiandaa kuja kucheza na Horoya na Vipers pamoja na Raja Casablanca. Na mchezo huu dhidi ya Al Hilal inakuwa ni kipimo chetu cha mwisho kujiangalia ni wapi tumefikia kuelekea kumkabili Horoya tarehe 11 mwezi wa pili. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuendelea kudumisha uhusiano na kutanua mbawa zetu za uhusiano wa kimataifa na vilabu mbalimbali. Al Hilal wameshakuwa sasa ni marafiki zetu wa kudumu. Wakiwa na shida yao yoyote Tanzania wanawasiliana na Simba, na sisi tukiwa na jambo letu lolote Sudan tunawasiliana na Al Hilal. Kwa hiyo walipotueleza kwamba wanahitaji kuja kuweka kambi hapa Tanzania, tukaambia njoeni, hapa ni nyumbani, na sisi tutawasimamia kwenye kila jambo kuhakikisha kwamba dhamira yenu ya kuweka kambi Tanzania inakuwa na mafanikio makubwa. Na juzi mliona tulikuwa Dubai tukacheza mechi na CSKA Moscow. Tayari tumeanza kutengeneza uhusiano mwingine katika bara la Ulaya. Kwa hiyo Simba hatujajifungia tu ndani Tanzania hapa. Kila siku tunaangalia namna gani ya kuwafikia wenzetu ili tuweze kujifunza kutoka kwao, lakini vile vile tuweze kubadilishana mawazo, tuone wao wenzetu wanafanyaje na sisi tunafanyaje ili tuweze kusonga mbele zaidi. Jingine, naam.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.